Leo tumetembelea katika hospitali ya wilaya ya Manyoni ambako huduma mbalimbali za afya zinatolewa, lakini leo tumekuja mahususi kwa ajili ya kuona zoezi la chanjo linavyoendelea. Kuna chanjo inaendelea ya watoto chini ya miaka 5, lakini tuko na wataalamu wetu wa afya ambao watatueleza ni nini kinaendelea, lakini pia tuko na kina mama ambao tayari wameleta watoto wao kwa ajili ya kupata huduma hii ya chanjo. Huduma hii ya chanjo inatolewa katika hospitali hii ya halmashauri ya wilaya ya Manyoni, lakini pia katika vituo vyote vya kutolea huduma ya afya katika halmashauri ya wilaya ya Manyoni. Nikusisitize mzazi mlezi, wewe ambaye bado hujapeleka mtoto wako kupata chanjo ambayo ni ya minyoo, lakini pia ya vitamini A, wahi ufike upeleke mtoto wako aweze kupata chanjo hiyo.
Sawa, kwa jina mimi naitwa Lucy John Alute, ni afisa muuguzi msaidizi hospitali ya wilaya ya Manyoni. Hapa ni eneo la kliniki huduma ya mama, baba na mtoto, ambapo tunatoa hizo huduma, lakini kwa mwezi huu tuko katika kutoa huduma za chanjo ya minyoo na vitamini A kwa watoto. Chanjo hizi walengwa ni watoto kuanzia umri wa miezi 6 mpaka miezi 11 na watoto kuanzia miezi 12 mpaka miezi 59, ambapo hawa wa mwaka 1 mpaka miaka 5 wanapata vitamini A, wanapata na dawa za kuzuia minyoo kwa watoto, ambapo hizi chanjo huwa zinatolewa kila baada ya miezi 6 kwa watoto wa chini ya miaka 5. Faida ya chanjo hizi ni vitamini A inazuia uoni hafifu kwa watoto wa chini ya miaka 5, lakini kwa wale wanaopata na vitamini A pamoja na dawa ya minyoo tunazuia minyoo kwa watoto kama inavyojieleza, na pia uoni hafifu kwa watoto wa miaka chini ya miaka 5. Katika hospitali yetu ya wilaya tumechanja mpaka sasa, zoezi limeanza tarehe 1 mwezi wa 12 na zoezi hili litaishia tarehe 31 mwezi wa 12. Zoezi letu linaanza saa 1:30 asubuhi na tunafunga saa 12 kila siku, na zoezi bado linaendelea kama tunavyoona kina mama wamewahi asubuhi na mapema, baadhi yao wameshapata chanjo wanasubiri kwenda nyumbani, lakini vile vile tunasubiri wengine wataendelea kuja. Wilaya ya Manyoni, hospitali ya wilaya ya Manyoni ina vitongoji 14 ambapo ndipo tunapotoa huduma, na mpaka sasa kuna wengine ambao bado hawajafika na tunategemea watafika, lakini pia ipo ratiba ya kutoka kwenda kuchanja vitongoji kwa wale watoto ambao hawajafika. Tunategemea kutoa matangazo mbalimbali ambayo yameshatoka kuhamasisha kwa vitongoji, lakini pia kuna barua ambazo zimesambazwa makanisani kwa ajili ya kutangaza ili tuweze kuwapata wale watoto ambao bado.
Asante sana jamani, hospitali yetu ya wilaya ya Manyoni tumefika, wametuhudumia haraka, ndo tunarudi.
Kwa majina naitwa Esther Masaba. Tupo hapa kwa ajili ya kupata huduma za watoto. Tumefika asubuhi kwa ajili ya chanjo za watoto. Tunashukuru sana, huduma hizi zinapatikana kwa haraka na tunawahimiza wengine ambao bado hawajaleta watoto waweze kuwaleta.
Kwa majina naitwa Holo Jafet, ni afisa lishe wa hospitali ya wilaya ya Manyoni. Kwa kipindi hiki idara ya lishe na afya na ustawi wa jamii tuko kwenye zoezi la kampeni ya vitamini A pamoja na dawa za minyoo. Zoezi hili linafanyika kwa watoto wote ambao wana umri kuanzia miezi 6 hadi miezi 59 kuhakikisha watoto wote wanafikiwa na huduma hii. Swala hili ni la muhimu sana kwa sababu matone ya vitamini A yanasaidia kuongeza kinga kwa watoto, pia linasaidia kuwakinga watoto na uono hafifu. Vilevile dawa za minyoo zinasaidia kutibu minyoo tumbo pamoja na kuwalinda watoto dhidi ya changamoto ya upungufu wa damu. Kwa sasa tunapenda kushukuru zoezi hili limeendelea kufanyika vizuri, hivyo tayari tumefikia jumla ya watoto 40,845 ambao wanapatikana kwenye halmashauri yetu. Tunaweza tukaona kwamba kwa idadi ya watoto tayari tumefikia jumla ya asilimia 75.
Na tunatarajia kufika 100% ili kuhakikisha watoto wote wanafikiwa na zoezi hili. Tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Rais kisha afua za lishe zinatekelezeka vizuri kwenye halmashauri zetu. Pia tunapenda kumshukuru mkuu wa wilaya Mheshimiwa Vincent Mashinje kwa kuendelea kutoa ushirikiano na kushirikiana na wadau wote ambao wanaweza kusaidia masuala ya lishe kwenye jamii zetu. Pia tunapenda kumshukuru mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Manyoni Bi Anastasia Tutuba kwa kuendelea kuhakikisha afua zote za lishe zinatekelezeka kama ambavyo zimepangwa. Na vile vile tunapenda kumshukuru mganga mkuu wa halmashauri ya Manyoni kwa kuendelea kutekeleza afua zote za lishe kwa kushirikiana na watoa huduma. Na pia bila kuwasahau watendaji wa vijiji na vitongoji kwa kuendelea kutoa hamasa kwa jamii ili kuhakikisha watoto wote wanafikiwa kwa zoezi hili. Napenda kutoa rai kwa jamii kuendelea kuwaleta watoto kwenye vituo vyetu vya afya. Tuna jumla ya vituo 44 ambavyo vinatoa zoezi hili, hivyo viongozi wa vijiji na vitongoji kuendelea kuhamasisha wazazi kuwaleta watoto kwa wingi, kwa sababu hatutaki kumwacha hata mtoto mmoja bila kufikiwa na huduma hii.
Kama tulivyomsikiliza mhudumu wetu wa afya, ametueleza kwamba chanjo hii ilianza tarehe 1 lakini inaisha tarehe 30 mwezi huu. Nikiombe mzazi mlezi ambaye bado hujafikisha mtoto wako katika kituo cha afya kilicho karibu nawe, hakikisha unafikisha mtoto wako kwa ajili ya kupata huduma hii ya chanjo. Lakini huduma hii inapatikana kwa urahisi na ni kwa muda mchache kama mzazi alivyoweza kueleza hapo mwanzo.